Kwanza napenda nifanye marejeo kwamba mwaka jana tulifanya tamasha linaitwa Mafinga Sensabika kwa ajili ya kuhamasisha watu kuwa tayari kuhesabiwa katika sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kwa hiyo mwaka huu kilichofanyika ni kwamba wananchi hawa na hususan viongozi kuanzia kwa Mafinga, kuanzia ngazi ya mitaa na vijiji, lakini pia na viongozi wa chama kuanzia matawi na kata, wamepata fursa ya kupata mafunzo ya namna ya kutumia takwimu kama matokeo ya sensa katika kujipangia mipango ya maendeleo. Na tumejionea hapa mtawanyo wa idadi ya watu, kaya, lakini pia mtawanyo wa huduma mbalimbali za kijamii kuanzia afya na elimu. Lakini kubwa ambalo tumejifunza kwamba tunapopanga mipango yetu ya maendeleo, takwimu hizi au matokeo ya sensa yatatusaidia sisi katika kupanga kulingana na mtawanyo ule wa watu na idadi ya watu. Kwa hiyo kwangu mimi na kwetu sisi kama viongozi tumeona ya kwamba hii itatusaidia kuondoa ile mivutano. Wakati mwingine tunaletewa fedha tunaanza kuvutana kwamba shule hii ijengwe wapi, shule hii ijengwe huku ndio kuna watu wengi, pasipokuwa na takwimu za kisayansi. Kwa hiyo matokeo ya sensa na hususan mafunzo yaliyotolewa leo na wenzetu kutoka Ofisi ya Takwimu ya Taifa, maana yake kwamba yatatuondoa katika kupoteza muda wa kubishana kwamba kipi kiende wapi. Kwa sababu pale itakapotokea tunakuwa na ule ubishani, basi tunakuwa na majibu ya kisayansi kwamba hili liende huku kwa sababu kuna watoto wengi, kwa hivyo kunahitajika shule ya msingi. Au hili liende huku kwa sababu kuna watu wengi, hakuna zahanati kulingana na takwimu za matokeo ya sensa. Kwa hiyo kwangu mimi nimefarijika, ni mafunzo mazuri, lakini pia tumefurahi kwa sababu tulikuwa na mkuu wa mkoa naye ametoa ufafanuzi wa baadhi ya maeneo, lakini pia na washiriki wenyewe wamekuwa na utulivu na umeona wameuliza maswali ambayo kwa kweli unaona jinsi ambavyo matokeo haya ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yamekuwa kwa kweli ni mafunzo yenye tija na mafanikio na manufaa kwetu sisi, hasa viongozi ambao tunashiriki katika kupanga mipango ya maendeleo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.